Pin Camara, ule ndio sijui unaelewa, ule ndio ukubwa wa golikipa wa Simba.
Spiderman.
Wataimbwa magolikipa wengi sana.
Ahmed anakuambiaje pale ndio ipo pre-season, bado hajaanza vizuri ligi.
Ni kweli.
Wewe uogopi
Ni kweli iko hivyo kwa sababu ukimwangalia Camara ameingia tayari Simba imesharejea kutoka iko kempo hapa inajiandaa na mechi yake ya kwanza.
pre-season?
Sawa, lakini Camara ndio anafika. Kwa hiyo yuko kwenye pre-season, hajamaliza. Akimaliza pre-season taarifa itatoka Camara amemaliza pre-season. Kwa maana mijadala ya kusema kwamba Camara afananishwe na nani itakuwa imeisha.
Kama sina DGDR sijui.
Djigui Diarra anaweza kudive alivyodive Camara kwenye tukio ambalo limetokea Mabululu anataka kusawazisha goli la pili. Anaweza?
Unaweza
Hawezi, kwa sababu ashafungwa magoli ya aina ile mengi. Usimfananishe Camara na vitu vya kijingajinga.
DGDR
Ni sio Djigui Diarra. Unajua timu ya taifa ya Tanzania ilikutana na taifa la Camara. Sijui kwa nini yule kocha wa timu ya taifa alimweka Camara nje. Ushaelewa? Vuta picha lile goli la Faisal Salum ambalo anawachomolea Taifa Stars. Yuko golini Camara. Kingetokea nini? Si unaona balaa lile hivi, unaona vitu mashuti mawili Mabululu alimweza kwa sio kwa mipira kama ile.
Lakini Mabululu alimweza.
Alipiga mipira miwili ya hatari we Mabululu wako, lakini yote alidive na kucheza.
Mabululu wangu tena.
Sijui unaelewa? Yaani Camara ametoka hatua moja kwenda kuufuata mpira unaenda kwenye engo ngumu na kaenda kadive kaupa lift.
Jitu la hatari.
Sijui unaelewa? Camara ililikunjuka, sio shuti la kitoto. Mzigo Camara akauchukua akauweka huko, kapigeni kona.
Sio shida zake.
Sijui unaelewa? Sasa huyu utamfananishaje na kina Djigui? Djigui wasifiwe, lakini wanakutana na timu gani? Kwa timu ambazo wamekutana nazo kama hizi timu za vyuo, acha wasifiwe tu, hakuna namna. Lakini mimi nafurahi mechi ngumu katika mashindano ya kimataifa kwenye klabu yangu. Jana ndio tumecheza mechi yetu ngumu ya msimu. Kuna golikipa namba 1 Camara, akienda timu yoyote ndani ya Tanzania anaanza, hakuna anayemweka bench. Sawa, lakini njoo kwenye golikipa namba 2 Aishi Manula, ushahidi watu walimtaka, kuna timu inajiita kubwa walimtaka aiza kwa mkopo aiza wamnunue, lakini tukamwambia hatoki huyu Aishi, ni Tanzania wani mpaka sasa hivi. Sawa, lakini namba 3 unamkuta Ali Salim. Sawa, national team, mechi zote ambazo kakake hayupo anadaka yeye. Sawa, lakini nenda namba 4 utamkuta huyu majeruhi Ayubu. Sawa, lakini nenda namba 5 utamkuta tu nani yule tumemtoa KMC hapa. Hapana, sio Ayubu, sio Ayubu, Abeli Hussein. Sawa, unamkataa kwenye ubora. Ukiondoa hizi timu kubwa mbili, timu gani achezi Hussein Abeli? Atacheza kwa sababu ana bato na kina Ayubu Lekladi mazoezini. Lakini nenda kamchukue yule bwana mdogo Teru na kuambia fanya homework zako. Kamchukue Teru, mpeleke timu yoyote unaiona kwenye zile Big Four, ukiondoa Simba, Yanga, Azam. Huyu Teru anacheza na hawekwi benchi. Hakuna timu nyingine inaweza golikipa huyu Teru Feruzi akakae benchi, akai. Yule bwana mdogo ana balaa. Sasa ukirudi mbavu ya kulia, mlisema Shomari Kapombe mzee. Umemwona uzee wake? Kamuuliza sasa Mabululu. Mpira unaisha, anamfuata Shomari Kapombe anaambia we respect. Sijui unaelewa eh? We bwana mdogo respect. Yaani Mabululu hajui kama Kapombe kakake. Anamuita bwana mdogo respect. Kwa sababu si Mabululu huyu hapa, Kapombe huyu hapa. Kwa alijua huyu dogo janja.
Wanasema kwamba jana Yusuf Kagoma mwenye mechi yake au mgeni rasmi alikuwa mweupe, tunakuwa maajabu yote aliyofanya.
Kwani matokeo yakoje?
Swala ni performance ya Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma alicheza dakika ngapi?
Hizo hizo alizocheza. Hizo hizo alizocheza.
Amemaliza kipindi cha kwanza, amerudi, si ndio? Unaona amekosea wapi? Yeye ndo alikuwa fundi mkabaji, mchimba dawa, akamwacha Mavambo, akamruhusu Mavambo kafanye unachokifanya. Yaani kafanye mabalaa yako yote. Sijui unaelewa? Mavambo jana ulimuonaje? Ule ni ulinzi thabiti wa Kagoma. Ndio alomsababisha Mavambo ajidai. Ndugu yangu, mpira kuuangalia hivi ni swala moja na kuutafsiri ni swala jingine.
Wengi wanafeli hapa, wanamtaka Kagoma amuone kapiga tobo. Kagoma sio shughuli zake kupiga tobo.
Unasema alikuwa mweupe tu jana.
Alikuwa mweupe vipi?
Hana maajabu yoyote.
Kagoma alikuwa anafanya mabalaa.
Kapewa mechi kubwa ambayo yeye hana uwezo nayo.
Sio kweli. Kipindi cha kwanza Kagoma ndio kiungo mkabaji. Tunaondoka Simba uwanjani goli 2-1.
Yule ya kubwa yeye alikuwa mtoto.
Shughuli ya kubwa alikuwa mtoto, matokeo yakoje? Kagoma sio mtoto tena, nikwambie. Kagoma taushauri uongozi wa Simba umuongeze hela. Ikiwezekana mashabiki pia tutafute namna ya kumpa Kagoma zawadi. Sababu Kagoma saizi ingekuwa mchezaji mwingine angekuwa ameshatoka mchezoni. Hawa watu wanavyomuandama na kumwataki angekuwa ameshatoka, ila huyu ni Kagoma ni mchezaji tumemuiba.
Mchezaji mliyemuiba kwa wapinzani.
Kwa wapinzani gani? Hao wanasajili kihuni afu wanasema tumemuiba.
Jangwani.
Wanasajili kihuni afu sema tumemuiba. Yaani wewe Kagoma umlipe milioni 30 kwa awamu. Umpe milioni 5, umpe sijui milioni 15.
Ndo aliyekubali. Ndo aliyekubali yeye.
Akakubali, mbona muda mmepita? Yaani unampa Kagoma hela kama vikoba? Haiwezekani. Yaani kwa sababu Mtanzania, kwa sababu anatokea Kigoma. I say kuna muda tunatakiwa tubadilike. Tena waambieni viongozi wa mpira wabadilike. Unaelewa? Sisi tunawapa sana thamani wachezaji wazawa.
Kwa sababu wenyewe wanajua thamani.
Simba inaongoza. Nikwambie, Simba inaongoza kwa kuwapa thamani wachezaji wazawa. Mfano tu. Umeona zengo iliyotokea kwa Lawi? Lameck Elias Lawi, Simba tulimsajili kwa zaidi ya milioni 300. Usajili wake. Achana mshahara. Mshahara nikikwambia utakimbia alokuwa anapewa Lawi. Saizi yupo Coast huko anachoma, anakula mabungo. Lakini huu ni figisu za mpira wa Bongo na viongozi wake.
Wanafungwa.
Hata wafungwa kwa sababu wanataka wenyewe. Lakini Lawi saizi angekuwa anaelea, anapanda ndege.
Confederation.
Mwana hatua makundi saizi. Sasa vipi kuhusu Kagoma? Unataka tena umfanye alofanyika. Unajua kuna vitu lazima tuviongee viwe wazi. Elias Lawi alitakiwa acheze Simba. Akuwe. Sawa? Lakini kwa sababu walileta jeuri, basi ndio zile kauli za jeuri, ubaya ubwela ndio imetumika.
Baya bora unaonekana msimu huu.
Sababu huwezi kumchukua mchezaji ambaye sisi tumemsajili unampeleka kwenda kufanya majaribio alafu unavyotaka wewe. Kisa imekuja ofa nono. Tamaa ilimponza fisi, katembea hapa na kule hajamaliza mji. Fisi akikuona wewe ana huyu mkono unadondoka sasa unavyotingisha hivi. Ndio kaida ya fisi. Anakufuata hapa na huko lakini hakupati. Sijui unaelewa? Ndio tamaa zilizowaponza Coastal Union kwa mtoto Lawi. Kwa sababu gani? Washakubali tunamuuza, sawa. Tumewapa hela, sawa. Sijui unanielewa? Mwisho wa siku Lawi anakuja tena, oh tumerudisha hela. Umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo wanavifanya muda mwingine viongozi wa mpira, alafu wanaingia hapa ndani TFF wanasema Simba na Coast kamalizaneni, kayamalizeni. Sasa hapa ndani kwa nini kumbe? Sijui unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Lawi huyo hapo. Mnataka wachezaji wa Tanzania waendelewe, mnataka timu ya taifa ikue, waruhusuni watoto waje kwenye hizi timu kubwa. Hivyo timu yako saizi na kuhakikishia timu ya taifa ukiwa na majina anatajwa. Kama Kagoma hajatajwa njoo nikupe laki mimi wakili msomi. Kama Kagoma hajaitwa timu ya taifa njoo nikupe laki mimi wakili msomi na kuhakikishia. Ushanielewa? Si kwa bahati mbaya. Wachezaji wakubwa wanapatikana kwenye timu kubwa. Ili uwe mkubwa lazima ufanye mambo makubwa.
Wakili. Kwa hiyo tumalize na hili. Simba bingwa wa Confederation Cup msimu huu.
Simba bingwa wa kombe la Confederation Cup msimu wa 2024-25. Vigezo tunavyo, nia tunavyo, tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora sana. Na ukitaka kuangalia wachezaji bora Simba ina magolikipa 6. Sijui unanielewa eh? Sasa nitajie timu moja ya Tanzania yenye magolikipa 6. Simba peke yake.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.